Celebrate and give Jesus a mighty hand. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. I want to speak to you about the mighty hand of God. The mighty hand of God. Mkono mkuu wa Mungu, the mighty hand of God. Now, in Isaiah 59 verse 1 to verse 3, the Bible says that behold, the Lord's hand is not shortened, that it cannot save, nor is ear heavy that it cannot hear. Verse 2, but your iniquity has have separated you from your God, and your sin have hidden his face from you, so that he will not hear. Verse 3, for your hand are defiled with blood, and your fingers with iniquity. Your lips have spoken lies, your tongue has muttered perversity. Praise the Lord. The mighty hand of God. Tell your neighbor, the mighty hand of God. Hallelujah. The mighty hand of God. Now, when we come and know about the mighty hand of God, number one, the hand of God in Scripture is a symbolized, it is a divine power. The mighty hand of God is symbolized as a mighty divine power. Number one, protection and the creation. And the mighty hand of God, it has appeared 100 times, hallelujah, in the Bible to present his active presence in human affairs. Mkono wa Mungu umetajwa na Biblia mara 100 katika Biblia, katika scripture. Uone importance ya mkono wa Mungu katika maisha yako. Hallelujah. His mighty hand delivering his people. Yaani huu mkono wa Mungu ni wa kukomboa watu wake, na tutaona hiyo wakati alituma Moses pale in Exodus chapter number 3, alipoappear to the Moses akamwambia, I'm sending you to Pharaoh. The Lord appeared to Moses na akamwambia, go and deliver them. My mighty hand will deliver them. So his mighty hand, it is to deliver his people. Mkono wa Mungu ukikuja juu ya maisha yako, it is to deliver them. Praise the Lord. His outreach arm brings salvation and his tender hand. Mkono wake unapoachilia namna hii katika maisha ya mwanadamu huleta ukombozi, huleta uokovu katika maisha ya huyu mtu. Na tunapoangalia Mungu anapoongea na Isaiah, because here it was just a very simple definition of the mighty hand of God. Mungu anapoongea na Isaiah anamwambia behold, hiyo katika Isaiah 59 verse 1, behold, anasema behold, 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 the Lord's hand is not shortened that it cannot save. Mkono wa Mungu si mfupi ati ya kwamba hauwezi kukuokoa mahali huko. Ni wewe unajua kile unapitia. Mkono wa Mungu si mfupi ati hauwezi kunyoshwa ukakufikia mahali huko. Haleluya. Mungu anasema ya kwamba mkono wangu si mfupi hivyo mnafikiria. My hand is not too short to save you from where you are. Lakini anasema nor is ear heavy to hear you. Hata masikio yake haitazibwa ati hawezi kusikia maombi yako.
Because watu wengi wanaomba, wanasema, "Hey, nimeomba, ni kama Mungu hakusikia maombi yangu, ni kama Mungu bado hajanijibu maombi yangu, I'm discouraged, mimi ni kama nina give up kwa sababu ni kama ninaona mambo imeenda 1 2 3 na nimeomba na nimefunga." Mungu anasema no, masikio yangu si za ziba, haiwezi kukusikia. Lakini anasema verse 2, but your iniquity has separated you from God, and your sin has eaten his face from you, so that he will not hear you. Can you hear now? Mungu anasema ya kwamba mkono wake si mfupi, hatuwezi kukufikia mahali uliko, lakini anasema dhambi zako ndizo zimekutenga pamoja na Bwana, na hata Bwana asiweze kukukaribia. Na maandiko inasema namna gani? That I have separated your iniquity have separated you, and your sin have eaten his face, that he may not see. Dhambi zako zimezuilia Mungu, hata ukipita hapo Mungu hakuoni, because kile kitu kinatuzuilia Mungu asikatuone ni dhambi peke yake. Praise the Lord. Na kama kuna dhambi uko naye, even when you pray, you see, God does not hear the prayer of a sinner. Ndio maandiko inasema, si ndio? Lakini you only hear the prayer of a sinner when that sinner is repenting. Kweli, God does not hear the prayer of a sinner, but the time that God hears the prayer of a sinner, it is when that sinner is repenting. So you might fall into sin and you refuse to confess before God. God, even when you pray, you will not hear you, hata kusikiza. Lakini as long as uko pale, you humble, you swallow your pride, you go before the Lord, you repent before the Lord, the Lord will hear you as a sinner as you repent. Praise the name of the living God. Because he says, what has separated me that I may not even hear you, that I may not even see you, ni kwa sababu ya dhambi zako. Kwa hivyo, any time that you go before the Lord, humble yourself. That's why when you read the Lord's Prayer, when he was teaching his disciples to pray, he taught them. The Bible says that the disciples saw Jesus praying, and one of his disciples came and said, "Oh Jesus, teach us how we should pray." Then Jesus akawaita akamwambia, when you pray, pray like this. Our heaven. Na wengine you don't know that prayer. Hata ndio wewe uimemorize yote huwezi. Akamwambia, when you pray, pray like this, like this. Our heavenly Father, hallowed be your name. So number one, when you come into the chamber of prayer, number one, you raise your hand and you say, Lord, Heavenly Father, hallowed be your name in my prayer. Hallowed be your name in whatever I am doing. Hallowed be your name in my business, in my studies. Hallowed be your name in my family. Hallowed be your name as I travel. Hallowed be your name as I do business. Hallowed be your name as I do 1, 2, 3. So number one, you must allow the name of the Lord itawale. Praise the Lord. Hallowed be your name. And then he continues and says what? Around our heavenly Father, hallowed be your name. Your kingdom come. It's a very wide home. Your kingdom come. So when you go, you are praying, because you are talking about the mighty hand of God. Uone mkono wa Mungu, na kwa nini huoni mkono wa Mungu katika maisha yako? Katika Isaia hii imetuambia kwamba kwa sababu ya dhambi zako zimekutenga na Bwana na Mungu hataki kukuona. So when you pray, Jesus anasema, let your kingdom come. So when you pray, Lord, I pray for your kingdom in this service.
As I read the service today, I pray for your kingdom. Lord, as I sing, I pray for your kingdom. Lord, I pray, let your kingdom come in my life in the mighty name of the Lord. Lord, whatever I let your kingdom come even in my body. Because when you are in the kingdom, is there any sickness in the kingdom? No, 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 no. You can't go in the kingdom there of heaven, alafu unakuta mtu ako so pale anavomit. Ama tumbo imemletea shida, ama ako na kansa, ama ako na virusi vya ukimwi, ako na hypertension ama blood pressure. When the kingdom of God comes in your life, the diseases they melt. Sina ni kama wakati uko na ile karatasi ya nylon, una moto unawaka pale, karatasi ya nylon ukaweka juu ya moto kanafanya nini? Kanayeyuka. When the kingdom of God comes in your life, kama there is any sickness, disease, inaanza kuyeyuka. Kama kuna samatasi unaambiwa, hey, lazima ukafanyiwe scan, lazima hey, haufanyi hii. Nguvu za Mungu zinapokusukia katika maisha yako, zile maroho ya magonjwa inaanza kuyeyuka. Sinikayeyuke hata katika maisha yako saa hii ninapoongea. Hallelujah. So when you pray according to the kingdom principles, when you pray, Lord, let your kingdom come. Jesus comes with his kingdom. The angels are there, the Holy Ghost is there, God is there. So the kingdom is represented. Now, ukienda pale katika ambassador ya American ambassador, ukiingia pale in that ground, wanasemaga it is not Kenya. Saa hii hata polisi wakikufukuza uingie katika ambassador ya Marekani pale katika embassy yao, hawawezi kugusa. Wakikugusa pale, Amerika inasema uliingia katika territory ya Amerika, na wako Kenya. Hallelujah. Wako Kenya, huwezi mgusa pale. Ndio unaona hata wanasiasa wakifanya jambo fulani, ukipenya uingie katika American Embassy, hakuna askari atakugusa, hakuna jeshi atakugusa, maana wanajua ni moto. Wakigusa hapo, Amerika itawavamia kuliko vile imevamia nini Iraq, because hiyo ni territory ya nini? Ya Amerika. Na wako wapi? Kenya. Na wewe, when you say, Lord, let your kingdom comes in my life, the whole host of heaven, malaika, uponyaji, nguvu za mbinguni, the host ya mbinguni inashuka katika maisha yako. Hallelujah. That's why in the kingdom you cannot be sick. In the kingdom you cannot fail. In the kingdom you cannot have poverty. In the kingdom you cannot lack. Because in the kingdom it is everything that you need, it is in the kingdom. Praise the name of the living God. Everything you need, it is in the kingdom. That's why Jesus anasema, when you pray, pray like this: Heavenly Father, hallowed be your name. Your kingdom comes. And then anaendelea hapo anasema, your will be done on earth as it is in heaven. So prayer, your prayer wants to see the mighty hand of God. Pray the will of God in your life. Hallelujah. Because there are some people, they are stubborn, as the Bible says in the book of Proverbs 3 verse 5, lean not in your own understanding. There are some people who they lean in their own understanding. They don't give God a chance. Wako pale wanaweka mawazo yao na wanasema ni Mungu. Mungu lazima upitie hapa. Mungu lazima ufanye hii. No, when you pray, pray according to the will of God. Mungu, kama ni mapenzi yako nitafanya mtihani. Mungu, kama ni mapenzi yako nitafika nyumbani. Mungu, kama ni mapenzi yako nitaona kesho. Baba, kama ni mapenzi yako nitaenda ng'ambo. Mungu, kama ni mapenzi yako nitanunua gari. Mungu, kama ni mapenzi yako, everything that you do, you pray according to the will of God. Hallelujah. Lakini watu wengine ukienda katika maombi, Lord, I pray and I command you, you bring flowers to me. I command You God, I command you Jesus, bring hiyo maua. I command you, and you are commanding God. You are not praying according to the will of. Na Mungu anaona akikupatia hii maua uta backslide. Mapenzi ya Mungu anaona akikupatia hii maua, you are not able to handle hii maua. So anasema bado wewe ni mchanga. Mimi nangojea miaka mingine miwili matatu ndio nitampatia kile anaomba, maana for now hajakomaa. So lazima you pray according to the will of God. Hata nyinyi mnachumbiana hapa. No, if it is your will, if it is your will, unipatie huyo mtu, na kama si mapenzi yako, kitu kitendeke, hiyo engagement ivunjike. Hallelujah. Unaomba kulingana na mapenzi, si wote mtu unaona unalana akikuacha ataenda kuziua wote, na kumbe huyu Mungu anaona huyu mtu anakuinda hapa, after 3 years atakuwa mkora, atakuwa akikunywa pombe, atakuwa anakufukuza kwa nyumba usiku. Eh? Mungu anaona huyu ile roho iko ndani yake ni ya polea, akikuona oa wengine watatu. Na wewe umeng'ang'ania, wewe ni huyu Mungu, hakuna mwingine, huyu tu, huyu Mkikuyu, huyu Mkikuyu Bwana, huyu Mkikuyu Bwana, huyu Mkikuyu. Na Mungu anaona si Mkikuyu, anataka kupatia Mtaita. Umeng'ang'ania Mkikuyu, Mkikuyu, Mkikuyu. Na Mungu anaona huyu Mkikuyu ni sumbua kwako. Anataka Mtaita ndiye atakusaidia vizuri katika huduma yako, biashara yako, mkae vizuri, mjenge nyumba, mfaulu, lakini Mtaita anaona ndiye anafaa. Na wewe Mkikuyu Bwana, Mkikuyu, Mkikuyu. Hallelujah. Pray according to the will of God. Hallelujah. Tell your neighbor, pray according to the will of God. Hallelujah. Akasema, let your kingdom come, let your will be done on earth as it is in heaven. So you pray according to the will, so that you may see the mighty hand of God in your life. You must pray according to the will of God, what is in heaven. Kule mbinguni saa hii Mungu anataka his will ifanyike nini? Mapenzi ya Mungu kule mbinguni ni nini saa hii? Niko hapa. Mapenzi ya Mungu kule mbinguni ni pone. Mapenzi ya Mungu mbinguni si uwe na ugonjwa. Mapenzi ya Mungu ni upone. Hallelujah. Because pale mbinguni anasema, by my stripes you are healed. I carried all your sickness and your diseases. Praise the Lord. So according Yesu akiketi katika kiti cha kiume mkono wa kulia wa Mungu Baba kule mbinguni, mapenzi yake ni upone. Praise the Lord. Anasema let your will be done here on earth as it is. Then anaomba sisi, anaendelea hiyo ombi, anasema nini? Hallelujah. Forgive me my trespass as I forgive others. So you must have that heart of repentance, of forgiveness. The will of God, so you may see the mighty hand of God. Lord, you need to forgive. Praise the Lord. Forgive. Doesn't matter somebody wrong to you, forgive. And there, let me tell you, even when you are forgiving, there are some people you need to reconcile, they forgive them, and then you run away. Because the Bible says, learn from these things. Unakumbuka Paul akiambia Timothy, even learn from this. There are some people that you have reconciled. Don't stay with them. Learn from them. Maana ukikaa nao watakukwaza zaidi ya vile walikukwaza. The best thing you can do is to learn. Yeah, tumereconcile na Mose and then thank you Mose, tuonane, tunaenda mbinguni, amen. Na unapotea. Na usitake kuwa karibu tena wakati mwingine unamwepa hepa hivi because kuna makwazo ingine itakufanya ukose mbingu. Praise the name of the living God. Yesu anasema, forgive my trespass as I forgive those who trespass against me. And then anasema, lead me not into temptation. You pray every morning, every evening. Lord, today as I wake up from my bed, lead me not into temptation. Don't allow the devil to lead me into temptation. Because also the Bible says, if you are being led, tempted by evil, don't say it in the book of James. Don't say it is God. It is because of your own Desires. You are desiring, you are full of lust. You are desiring. And then when you fall into sin, unasema, you see, brethren, you can understand, it is temptation. No, it is your own lust of your body, of your mind. That way in James, Paul, James anasema, when you are tempted with evil, don't say it is God, it is you. You are falling to your own lust. Praise the Lord. Lead me not into temptation. Then anasoma hiyo ombi hapo mbele anasema, but deliver me from the evil one. You pray that the Lord deliver me from the evil one. Deliver me from the evil of Chukas. Deliver me from the evil of Marian. Deliver me from the evil of Wakamba. Deliver me from the evils of Waluya, Wajaluo. Deliver me from powers, hizi dhambi za Waturkana. Deliver me, oh God. Hallelujah. There's some prayer you need to pray kwa nguvu na kwa ujasiri. Lord, deliver me. So ukiomba hivyo, hata nikienda pale kwa Wajaluo, hizo roho ziko kule hazitanipata because nimeambia Mungu Baba, deliver me from dhambi za Wajaluo. Nikikuja hapa Meru, nasema Lord, deliver me from dhambi za Wameru. Hata ukikuja hapa dhambi za Wameru hazitakuona. Maana already you have been delivered from hiyo madhambi. Then Yesu anasema for power is the kingdom forever and ever. Amen. Amemaliza. So that you may see the mighty hand of God. When you do like that, ndio maandiko inasema your hand has defiled by the blood. Katika mstari wa tatu, ya kwamba that your hand, mikono yenu imezaa damu na vidole vyenu katika dhambi, na maulimi yenu yameongea mambo ambayo hayastahili. Perverse deeds, imeongea mambo ya kiupuzi, mambo hayastahili. Which means lazima ujue ulimi wako unaongea nini as a child of God. Usiongee maneno alafu unasema I was joking. As long as you are born again, hakuna kujoke. The Bible says in James, let your yes be yes and let your no be no. Praise the Lord. Usifanye mambo unasema nilikuwa nikicheza. Hakuna kucheza. Praise the Lord. Maana maandiko yanasema mikono yenu imezaa damu. So lazima uambie Bwana, kama hii mikono yangu imezaa damu ya aina fulani, Lord, I pray, I want to see your mighty hand. Lord, forgive me. Where I have shed the innocent blood with my hands, Lord, forgive me. Praise the Lord. Kama umefanya abortion, ambia Bwana, forgive me. Kijana wewe ulimpika huyo mtoto wa wenyewe mimba na ukasema mimi sikutoa, ni yeye alitoa, na ni wewe ulipeana hizo mapesa. Hata wewe ni mikono yako imezaa nini? Damu. Omba Bwana nisamehe kwa ile damu ambayo imekatika mikono yangu. Bwana nisamehe katika jina la Yesu Kristo. So that kwamba when you go and you stand before the Lord, you are innocent. Praise the Lord. You can sing, Lord, about the blood of Jesus. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. White as snow, nothing but the blood of Jesus. Precious Lord, oh precious God, that maketh white as snow, no other fount I. Come on, nothing but the blood. After Isaiah 59 to verse 3, this song will be reality to you. This song will be applicable to you. Because Umeondolewa hizo laana, dhambi zote, kile umetenda, midomo yako ikanena hila, ukaingizwa katika uchawi, ukachanwa na mama yako na ukapelekwa na your parent, ukachanwa vitu katika miili yako za uchawi na uganga, na saa hii tuko hapo, uko na hizo scars, uko na hizo alama mahali uligangwa na ukachanwa. Unahitaji ulilie Bwana na utubu zaidi, sasa ya kwamba uambie Bwana, hakuna kitu kingine kinaweza nisafisha ila damu yako. Hallelujah. So that you can see the mighty hand of God in your life. Hallelujah. Ukiangalia katika Exodus 19 verse 4. You have seen what I did to Egypt, how I carried you to myself, like the way eagles carries the eaglets. That is NIV translation. Praise the Lord. Mungu anasema mnaona vile nimewabeba kutoka kule Misri na mikono yangu, kama vile mwewe anabebanga vifaranga vyake katika mabawa yake, hivyo na mimi ndivyo nilivyowabeba. Si ni wewe Mungu akubebe ukaone mkono wake akikubeba katika maisha yako? Maana anawakumbusha hao wana wa Israeli, mliona, mliona, because hiyo walikuwa katika nchi ya ahadi. Anawakumbusha, mliona vile niliwabeba na mikono yangu, I carried you to myself, kama vile ambavyo mwewe ama the eagle anabeba vifaranga vyake. Praise the Lord. There are some things when you walk with God, God will remind you and will tell you, remember where I delivered you from. Hata wakati ka pride kanataka kuinuka kwa maisha yako, ka kiburi, Mungu anakanyamazisha. Remember, kwa familia yenu hakuna mtu alienda university, ni wewe tu niliallow uende. Na sasa hivi uko na gari, uko na pesa, hata ukiitwa mtu umsaidie mtoto wake fees imemlemea katika chuo, auendi, unasema hakuna mtu alikuja katika family, katika village yetu kutusaidia, ni baba yangu aliuza shamba na mbuzi. Mungu anakuambia remember mahali nilikutoa. Remember kwa hiyo class yenu, class 8 ni wewe tu niliallow ukapita. Form 4 ni wewe tu, wengine walipata D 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 D. Lakini wewe tu nikaallow ukapata B na ukafaulu kwenda katika chuo. So kale kakiburi ulikuwa naye unainama tu pole pole. Na sasa hiyo Mungu anakuzungumzia ukiwa peke yako. Praise the name of the living God. Ndiye anaambia wana wa Israeli walikuwa wanapata kuwa na kiburi na maringo. Anawaambia remember where I carried you from Egypt, from Palau. I brought you to myself. There are some things I pray that God will begin to remember you. Anakuambia remember where I carried you from. Ukitaka kwenda kubackslide kidogo, ha? Kukunywa kapombe ama umemaliza tumasomo unasikia tulaya dunia, Mungu anakuambia remember where I carried. Remember ule ugonjwa ulikuwa naye nikakuponya. Remember ule ugonjwa ulikuwa naye na nikakuponya. Unataka kurudi huko, na unajua ukirudi huko mapepo inarudi ikiwa mara saba itakuwa inakunyamazisha. So I pray if there is any pride in your life, may God subdue it. May God remind you where he took you from. Hallelujah. Tukwambia remember in your family. Ni wewe tu nimeinua pale. Ni wewe tu nimekuweka pale, ukajenga, ukafanya 1 2 3, unainama. Hallelujah. Even us here as a church, the Lord makanisa itakuja mingi hapa. Remember mahali mlikuwa kwa vumbi, kwa hema, kwa matope, hapa mkilala hapa na matope, mvua ikinyesha ni matope. Sasa hiyo pastor amekuja kufungua kanisa hapa, hana anything, ni makaratasi ameweka, tafadhali nisaidie na mabati mawili. Hapana, hapana. Enda ukatafuta Mungu, hata sisi tulimtafuta. Spirit ya pride. Mungu anasema remember. Akikwambia remember, unamwambia oh, tunakuandikia kacheki ya 30,000 ukanunue mabati. Hallelujah.
All of us, lazima Mungu anatuambia remember. Kuna wakati ulikuwa ukitama hauna kazi, remember saa hii uko kwa ofisi. Hallelujah. Wengine mlikuwa mkianguka mitihani, saa hii utapita kupita kupita. Remember nilikusaidia. Si ni Bwana akusaidie uremember. Hallelujah. Listen here. Listen here. Katika Isaiah 43, 41 verse 13. Isaiah 43 verse, sorry, Isaiah 41 verse 13. For I am the Lord your God, who takes hold of your right hand and say to you, do not fear, I will help you. God is saying, to see his mighty hand, anakuambia my hand will hold you. Mkono wangu utafanya nini? Utakushika. Na anasema, for the Lord your God will take hold of you, of your right hand. And they say, do not fear, I will help you. So here God is telling us, anatuambia Mungu anakuja kutushika mikono yetu. Mungu anakuja kushika wewe mkono hata unapoenda katika semester. Mungu anakuja kukushika mkono wako wa kulia, atembee na wewe, na anakuambia unapomaliza mtihani wako, unapoenda usiogope, nitaenda na wewe na nitakusaidia. Haleluya. Unaweza sukua hii Isaiah 41 verse 13, uiandike kwa mkono wako, uandike karatasi unakili unapotembea. Bwana, si ni wewe ulisema mkono wako utashika mkono wangu wa kulia utembee na mimi, na umeniambia nisiogope, utanisaidia. So Mungu anasema usiogope, anakushikilia na mkono wake wa kulia, usiogope. Nitakupeleka kwa hiyo ofisi kufanya interview na kushikilia na mkono wangu wa kulia, usiogope. Haleluya. Umemaliza masomo yake, mimi najua ile kazi nitakutafutia, usiogope, na kushikilia na mkono wangu wa kulia. Kile nahitaji kutoka kwako ni uaminifu. Haleluya. Nitashikilia hiyo biashara yako na mkono wangu wa kulia. Hakuna mwizi atavunja hiyo nyumba. Haleluya. Nitashikilia watoto wako, hawatatoka katika njia za Bwana. Ninawashikilia na mkono wangu wa kulia. Mapato yako ninakushikilia. Kiroho chako nakushikilia. Na anasema fear not, I will help you. Na unakumbuka wakati tulikuwa tunaongea mambo ya fear, tulisema mambo ya fear imeappear how many times in the Bible? 365. The word fear in the Bible. Na katika mwaka uko na siku ngapi? 365. So every day as you wake up kwa kitanda yako, Mungu anakuambia fear not. Ukiona wezi wanakuja na bunduki ama gari inaenda kuanguka na uko ndani, Mungu anakuambia fear not. Ninakushikilia na mkono wangu wa kulia. Ukienda interview, Mungu anakuambia fear not. Ukifanya kazi na mtu hata kulipa pesa yako, Mungu anakuambia fear not. Ukisikia una ugonjwa, umeenda daktari kuambia umepatikana na ugonjwa ambao si mzuri sana katika maisha yako, ni kama kidney yako inataka kufeli, ni kama uko na shida ya moyo, ni kama uko na chuma kwa brain, Mungu anakuambia fear not. Hallelujah. I say hallelujah. Ukiangalia saa hii ujui mapato mahali utapata kwa watoto wako kurudi pale shule, mambo imekuwa magumu. Mungu anakuambia fear not. Ujui kama ukienda semester hii utarudi hiyo ingine, maana kimeumana na masomo yako ni kama inafika mwisho. Wanakuambia hapana, ndifaa. Mungu anakuambia hapana kundifaa. Wewe anakuambia fear not. Ambia mwenzako fear not, so that you can see the mighty hand of God in your life. The mighty hand of God in your life comes when you do what you chase away fear in your life. In the first Timothy chapter 1 verse 17, Paul anaambia Timothy, God has not given us the spirit of fear, but the spirit of power and of sound mind. I pray that may you have the sound mind In the mighty name of the Lord. Si roho ya kuchanganyikiwa na kutukaniwa. Unajua mtu anasema ya kwamba saa hii mimi nimechanganyikiwa. Don't confess that. Ukiconfess na namna hiyo, mapepo itakuja na itakuchanganya, maana umeconfess. Because the Bible says power and life, they are in the power of your tongue. In the book of where? Proverbs 18 verse 21. Life and the what? Death and the power of your tongue. Whatever you confess, you get it. God has not given us a spirit of fear. Hallelujah. But of power and of sound mind. So I pray God give you power, God give you sound mind ya kufikiria mawazo yako, ya kuplan future yako. Hallelujah. Sound mind. Hautafanya vitu mithogothanio. Praise the Lord. Because Bible says God is not the God of what? The author of confusion. God is the God of order. And the Bible says, let things be done in order and in decency. Mipangilio ya maisha yako iwe miembamba mizuri, si imechanganya. Praise the name of the living God. Ukitoka hapo ukienda Nairobi, unajua naenda Nairobi sehemu gani? Huwezi kuta pale unasimama Tirum, mtu unakuta mtu Tirum. Unaenda wapi? Hata sijui, nimechanganyikiwa niko hapa Tirum. Nimechanganyikiwa, sijui na ulikuwa unatoka wapi, hata sijui. Sijui mahali ulikuwa nimetoka. Kwani umelose memory? Hapana, hata sijui kile kinaendelea. Ukiona mtu anaona hiyo ako na pepo, lazima you cast out that demon out ili awe sober. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uende maisha yako na lengo. Nikitoka Nairobi naenda Kawangware, ama naenda airport, ama naenda Lavington, ama naenda mahali kwingine. Baada ya hiyo nifanye 1 2 3, nifanye hivi na hivi, niende Kisumu, niende Kitui, niende mahali naenda. Yaani uko na mpangilio kwa maisha yako. I pray maisha yako upate mpangilio. Any confusion in your life, I refuse it in the mighty name of the Lord. I pray may the hand of God reveal unto you. Hallelujah. Now, Psalm 68, Psalms 63, verse 8. Psalm 63, verse 8. Psalm 63, verse 8. We are talking about the mighty hand of God. Daudi anasema, my soul cling to you. I like New King James version. It says, follow you, I will follow you closely behind you. Your right hand uphold me. Nasikia vile Daudi anasema, nitakufuatilia kwa umakinifu, maana mkono wako wa kulia unanisikilia. I pray that ufuate Bwana closely so that God may hold your hand in this life. Whatever you do in this life, you will not fail. Hallelujah. So that your right hand, the right of God is holding you. When the right of God is holding you, you are not fearing anything. You don't fear failure. You don't fear death. You don't fear anything because the right hand of God is holding you. May the light of God hold you in Jesus' mighty name. Even whatever you do in your life, may the light of God hold you. Kama vile tunaambiwa hapa na Zaburi 63 verse 8, anasema ya kwamba mimi I follow you closely behind you, nina nyuma yako, ukinishikilia na mkono wako wa kulia, you uphold me because your right hand uphold me. May the right of God uphold you in your finances. May the Lord uphold, akushikilie kabisa katika mapato na katika area ya kifedha. Bwana akushikilie. Mahali kuna upungufu, Bwana akashikilie na mkono wake mahali kuna upungufu. Mahali unaona kama unashindwa, ukubali Bwana mkono wake ukushikilie. Hallelujah.
Mahali unaona familia yenu ni kama inaisha, Bwana afikirie hiyo familia. Wale walisema hii familia haitafaulu, haitafanikiwa, hakuna mtu atakuja na gari hapa, hawatajenga, wataishi maisha ya ufukara. Kataa hiyo. Nasema Bwana, shikilia hii familia yetu na mkono wako wa kulia, na mimi I present you here in this family. You will see familia yenu ikianza kubadilika mysteriously. Mungu ni wewe atatumia kwa hiyo familia kuleta uhai, kuleta ushindi, kuleta ufanisi katika hiyo familia. Wewe ndio utakuwa stepping ya Mungu. Mungu akitaka kuleta gari kwa hiyo familia, anatumia wewe. Akitaka nyumba ya mawe ijengwe, anatumia wewe. Akitaka mtu aende ng'ambo, anatumia wewe. Akitaka hii familia iinuliwe inuane rodhiara, anatumia wewe. Unasema Lord, I'm available. Wacha mkono wako unisikilie. Be available for God katika jina la Yesu Kristo. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. Proverbs 19:17 inasema, he who pitied on the poor lend to the Lord and he will pay back what he has given. Have you ever come to hear that? Yoyote ambaye anapeanga masikini msaada, huyo mtu anakopesha Mungu, na Mungu mkono wake, mkono wa Mungu utamrudishia. Hallelujah. Unapata mtu ako na shida, si lazima uone maskini hana chakula, hana nguo, hana viatu. Umaskini ni kukosa kitu. Saa hii nikiwa niko na njaa na niko na suti na niko na tai na niko na njaa, mimi ni maskini. Nikiona mtu aninunulie chakula, amekopesha Mungu. Sio lazima na wewe uombe Mungu akufungue macho. Mungu, unataka nisaidie mtu gani? Si kila mtu utasaidia. Mungu, nifungue macho, nionyeshe ni mtu gani umeleta kwangu katika maisha yako. Maana mtu anaweza kuja kwako na nikoni, anataka kukukona. Lazima mwambie Bwana, nionyeshe, nifunulie, huyu mtu kweli ni wewe umemleta. Anaweza mwingine amekuja kuchukua pesa yako, ametoka kwa mchawi na mganga, achukue hiyo pesa akazipeleke pale ili usifanikiwe katika maisha yako. Na atakuja hana viatu, hana nini, na ana mission, anajua kile anafanya. Na ukiona mtu anakuambia niko na siku tatu sitakula, niko na njaa, ukiona vile analia unasema wacha nimsaidie. Kumbe amekuplania. Na baada ya kukuplania hiyo pesa akichukua anapeleka kwa mchawi. Finances zako zinasamba. Ukipata pesa hujui vile vinaenda, kwa sababu kuna mtu alichukua. Lazima hata kama you are giving, pray, ask the Holy Spirit, show me the right person. Oh, hallelujah. Hata wewe mnaenda hapa mkipeana, wanapeananga pale Nairobi ama hapa Chuka, mtu anaomba amefanya hii. Kuna mwingine anazifanya hapo ni kiwete, na baada ya hiyo akipata pesa jioni, kama mwingine niambiwa anapewa jioni, anaenda kukunywa pombe, na ni wewe ulimsaidia. Mungu anakuambia ukifika mbinguni, mbona haukuomba the spirit of discerning? Wewe umekuwa ukipatia huyu mtu pombe duniani. So lazima you pray the spirit of discerning spirit in your life. Ndio mkono sema, God give me the discerning spirit in my life, in Jesus' name. Amen. You will be able to discern not only mambo ya kusaidia. God will discern you anybody who comes across your life. God anakupatia roho ya upambanuzi ya kwamba this person is not coming for good, or this person is coming for good. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema yoyote ambaye anayepea masikini anakopesha nani? Na mkono wa Mungu utafanya nini? Utakurudishia. Si ni huo mkono wa Mungu ukurudishie chochote unahitaji katika maisha yako. Miaka yote iliyokuliwa na ngige, si ni Bwana arudishe? Na Rudisha kwa jina la Yesu. Hiyo chochote ambacho you have wasted your year, si ni may the Lord akurudishie. Maana anayekopesha, anayepatia maskini, uko na jambo, kuna mtu ako na shida, mnasoma na yeye, unaona ana chakula, unampatia chakula, Bwana atakuja kukurudishia. Unaona mtu anahitaji fulani, unamsaidia. Kama ni Mungu amekuonyesha. Amen. Naye Mungu anasema atakurudishia. Atakurudishia. Isaiah 43:19, behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? Mungu anasema sasa kuna kitu kipya nafanya katika maisha yako na kinatoka na hautajua. I will make a road in the desert. There is a desert you are going through. Mkono wa Mungu unasema, hallelujah, I will make a road in the desert. Kuna njia Mungu anatengeneza katika hiyo desert ya. Unaona kimeumana, mambo imekuwa magumu, kuna njia. Njia ikitengenezwa ni ya kuleta vitu. Njia ikitengenezwa ni ya watu wapitie. Kwa hivyo kuna njia inatengeneza katika maisha yako ya kukuletea vitu katika maisha yako. Na anasema and the wilderness, in the wilderness, maandiko inasema rivers in the desert, the beasts of the field will honor me. Wale wanyama wa porini. Maana ninatengeneza njia kule wilderness na ninatengeneza mito kule katika wilderness. Those jackals and the wild beasts will honor me because I have provided water for them. My hand has provided for them. Which means if God is providing for them, God says, I will also provide for you. Praise the Lord. Somebody shout hallelujah. Ukisoma katika Isaiah 49 verse 2, inasema namna gani? And he has made my mouth like what? A sharp sword. In a shadow of his hand, he will hid me. Praise the Lord. He will be hidden to me. Praise the Lord. Anasema, I made, and he has made my mouth like a sharp sword, and in the shadow of his hand. Katika kile kivuli cha mkono wake, mkono wake unafanya mambo hata katika kivuli unafanya, unaachilia katika maisha yako. Na ukiangalia katika 1 Samuel chapter 2 verse 9. 1 Samuel chapter 2 verse 9. Maandiko inasema namna gani? The hand of God is the only thing that gives you edge as a believer. For by strength you shall no man prevail. Praise the Lord. Unaona sasa, maandiko inasema mkono wa Mungu, mkono wa Mungu anaambia Samueli pale unauweza, na huu mkono ndio unapatia muamini kile kitu anahitaji. Na maandiko inasema nguvu za mwanadamu hazitafaulu, ni mkono wa Mungu utafaulu. Ni mkono wa Bwana. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Ambia mwenzako, ni mkono wa Mungu. Kufika hapa sio baba yako ama mama yako ama your brother or your uncle amekusaidia. Yule amekusaidia ni mkono wa Bwana umebeba. Maana maandiko inaambia katika Samueli ni mkono wa Bwana, lakini mkono wa mwanadamu hautaweza, hauta prevail. It is only the mighty hand of God that will prevail. Oh, hallelujah. May the mighty hand of God prevail in your life. So that ya kwamba where you have gotten na mahali umefika, hautaona wanadamu, you will see the mighty hand of God in your life. Somebody shout hallelujah. I say hallelujah. I say amen. Katika Luke 4:11, even the devil himself knows the mighty hand of God has power.
Even the devil knows the mighty hand of God has what? The power. Because the devil is telling Jesus, in their hands they shall bear you up, lest you fall dust into your foot against a stone. Anamwambia ya kwamba mkono wa Bwana ataachilia malaika hata ukiruka mahali hapa katika juu uanguke hapa. Wakati Yesu alikuwa akiomba na kufunga, mkono wa Bwana atatuma malaika na mkono wa Mungu utakushikilia. So even the devil knows about the mighty hand of God. Praise the name of mighty God. The mighty hand of God. Hallelujah. Even the devil fears the mighty hand of God. Ukiangalia katika First Kings chapter 18 verse 44, wakati Elisha aliambia Gehazi, wakaomba maana hakukuwa na mvua, akatuma Gehazi akamwambia, enda angalia nje uangalie kama kuna dalili ya mvua. Aliambia Gehazi, alirudi akasema nini? Hakuna dalili. Akamtuma tena akamwambia, enda uangalie. Gehazi akasema, nimeona kule kwa mawingu kama mkono mdogo wa mwanadamu. Haleluya. Hakukuwa na dalili, lakini alipoangalia akatumwa tena akasema, katika kule kwa mawingu naona kuna kamkono, kuna mkono unaonekana kama wa mwanadamu, na huo mkono ilitoka ina fomo mwanadamu, wingu ndio ilitanda katika dunia na katika Israeli, na mvua ikaanza kunyesha through the mighty hand of God. May the mighty hand of God be upon your life. Where seems that there is nothing which is happening in your life, may the mighty hand of God come upon your life. May the mighty hand of God reveal His power in your life. Hallelujah. Now, as all you know, when the Act of Apostles, katika Act of Apostles chapter 4, when you read from verse 29 and 30, what does it say? The church ilikuwa katika vita na ikadhulumiwa na serikali ya Kirumi ilikuwa ikitawala siku zile. Wameua James, wameshika Peter, wanataka kumuua. Then maandiko inasema namna gani? Kanisa ikashikana mikono. Oh, hallelujah. Ikaomba. What did they pray and say? Katika in Acts chapter 4 verse 31, verse 30 inasema, Baba, tunaomba vile ambavyo adui amezidilisha na anataka kuzitukuza, Baba, stretch your mighty hand. Ah, come on. I think your Bible is saying that. Stretch your hand. Number one, to do what? To heal. To perform miracle, signs and wonders, so that they may see the only one Jesus Christ. So what the church of the Harlem prayed, that God may stretch his hand. Number one, to heal, to perform, and they do extraordinary miracles so that the people they believe in Jesus Christ. Kile kitu unahitaji katika maisha yako, mahali umefika, go before the Lord, tell the Lord, stretch your hands in my life. Nyosha mkono wako kwa maisha yako. Nyosha mkono wako kwa familia yetu. Baba, nyosha mkono wako ukaponye hii jamii yetu kutokana na ukahaba. Nyosha mkono wako Baba, uponye hii familia yetu kutokana na ulevi wa pombe. Baba, nyosha huu mkono wako kwa hii familia yetu, uondoe roho ya kuoa wake wengi kwa hii familia. Baba, nyosha mkono wako kwa hii familia. Mtu akiolewa kwa familia yetu akai kwa bwana yake, anaenda nyumbani, wanakuwa single mothers. Nyosha mkono wako, ondoa hii laana kwa hii familia Bwana yetu. Unaangalia zile vitu vinakula familia yenu, unaambia Bwana, nyosha mkono wako kwa familia, unazitaza. Come on, Unazitasa, unaambia shetani, hauna nafasi kwa hii familia. Baba, nyosha mkono wako, ondoa umasikini from this family. Stretch your hands, Lord. Remove poverty in this family, oh Lord. You pray deeply, cry in the spirit that Lord, remove, stretch your hands, perform miracle. Hii familia watu hawaokokangi, it is only me nimeokoka. Lord, I pray all my brothers, my sisters wataokoka katika jina la Yesu Kristo. Stretch your hand, save them, touch them, appear to them where they are. Let me tell you, perform miracles. In this family, we die because of high blood pressure. We die because of cancer. Lord, I pray, I stop the spirit of cancer, diabetes, the spirit of people dying in a road accident kwa hii familia. Lord, I stop it in Jesus' name. Stretch your hands. In our family, people, they commit suicide. Mtu anasoma, anafika, hata akifika anapata degree, hata masters hapa PhD, unasikia kwamba amekunywa dawa, amezirusha juu ya ghorofa, ameziweka kamba, amekufa. Roho ya kucommit suicide kwa hii familia, Lord, I pray, I stop it in the name of Jesus. Stretch your hands, mkono wako nyosha kwa hii familia. Let me tell you, those are very dangerous prayer you pray to the kingdom of the devil. The devil will run away from your family. Hakutakuwa na mtu anacommit suicide. Zile vitu umetaza zote, utaona Bwana akitenda na akitimiza one by one. I say hallelujah. Na finally utasema ya kwamba Bwana ametenda. Bwana ametenda. Praise the name of the living God. My prayer is that ya kwamba utembee na Bwana, ukae pamoja na Bwana, uambie Bwana tembea hata kwa maisha yako. Ambia Bwana kile unataka kuwa. Fanya your own data in your family. Ukiona kuna watu wa sister yako alikufa, mama yako, auntie yako na 1 2 3, unaanza kudeal na hayo mapepo mapema. Ndio unaonanga ukienda kwa daktari anakuulizanga hii shida ya unapata ya shingo, kwa familia yenu kuna mtu ako na hiyo, because daktari anajua kuna madhabahu ya familia, anakuambia huu ugonjwa wa kansa kuna mwingine ako naye kwa familia yenu. Oh yes. My uncle, my auntie, my oh, sasa wewe line nchi yenu ni ya kansa. So hata ukiwa hapa unajuanga kwetu ni watu kwetu ni watu kutoleangwa figomo, kwetu ni watu wa nini. So uko na hiyo mawazo, lazima uyakatae. Katika Isaiah, Mungu anauliza Isaiah, to whom report shall you believe? Hallelujah. Nyinyi mna believe the report za daktari, za walimu, daktari za wanasiasa, lakini habari na ripoti ya Bwana hauamini. From today begin to say, I will believe the report of the Lord. The report of the Lord say, I am healed. The report of the Lord say, I am blessed. When I come into an area, I'm dead. I say the Bible says, even when I am dead, I am alive. I am alive. Nikikutana na mambo niwe niko poor, nasema the Bible says, let the poor say, I am rich. I am rich. Whatever the devil say opposite, wewe unasema opposite against it. Praise the Lord. Shetani akwambie do not, hautafaulu. Mwambie the word of the Lord say, I will not be the tail, I will be the head. Hallelujah. Unaanza kuongea mambo ambaye mpaka unaconfuse mapepo na mashetani katika ulimwengu wa kiroho. Hata ukienda pale wanakuambia you are dying, say no, I'm not dying. Nitafaulu. I say hallelujah. Hii familia yenu, ukoo wenu, hii ni ya kulahana. Unamwambia, unasema katika the book of Galatians, cursed is the one who was hanged on the cross. Who is that? Jesus Christ, that I may be Free from curse. Ndio mnakaanga, nimelaaniwa na babu yangu, babu yangu alinilaani, baba yangu alinilaani, na unaamini hata ulilaaniwa, utalaaniwa. Lazima ukatae. Unasema neno la Bwana katika Wagalatia inasema kulaaniwa ni ule alitindikwa juu ya mti pale Kalvari. Hakuna laana inaweza nishika. Mimi nikitembea hapa Chuka, hata wachawi wa Chuka, Njuri Ncheke, wazee wa kaya, wazee wa Riani, wa Kiama Kiama, hata wakuja hapa na walaani na wachekelea tu, naambia mumemaliza, mumemaliza, niangalieni, mimi nimebarikiwa, mimi sikufi, mimi sitalaaniwa. Lakini ukiona hao wazee na madevu na nini, unaanza kuogopa ati laana imeletwa kwenu. Kwani unaamini Mungu gani? Lazima usimame wima. Ambia mwenzako simama wima. Wewe si mtu wa kutishwa na kulaaniwa. You are kulaaniwa. Wewe ni mtu ambaye wa ushindi, unatembea ndani ya kwamba laana zote Yesu alibeba wapi? Msalabani. Hallelujah. When Jesus say yes, nobody can say no. Hallelujah. Halafu naacha mnasema umetukuka, hakuna